Gentlemen, boys and girls, in the house, in the building.
Yes, sir. Wagwan.
Eh bana, tuko na Dragon na tuko pia vile vile na Dinosaur.
Dai ah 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 ah. Hiyo sijaijua hiyo.
Hujasikia hiyo?
Hayo bado.
Dragon, Dragon.
Dragon Mto testing. Dragon Mto testing.
Na dinosaur.
Alafu Dinosaur sasa ni Mashabe.
Dinosaur, dinosaur.
Ila yeye mtaniua jamani. Mshaifikiria kufanya pia mambo na comedy? Aswa kwanza tufikirie kwanza Steve O. Ushaifikiria kufanya comedy ndugu yangu?
Unajua Kenya tu understand kuna tofauti ya comedy na
Eh.
Songelea mic kidogo hapo please, eh?
content.
Comedy na content.
So unajua kuna baadhi ya vitu unavifanyaga na watu wanabaki wamecheka. Watu wanashindwa, kuna baadhi pia watu wako baby serious wanashindwa kuona, huyu jamaa ni mchekeshaji, ni comedian ama inakuwaje? Na nadhani hata kuna wengi washai kushauri pale kwambia jamani, kando na mziki piga pia comedy. Wewe mwenyewe hasa binafsi.
Yeah, unajua sema kama comedy, mimi siwezi chekeza watu kwa masaa mawili.
Eh. Eh.
Oh, labda.
Kama sema kama nimeenda Churchill Show nifanye stand up comedy, hiyo ni ngumu.
All right.
But sasa mimi niliamua nifanye muziki na content.
Mhm.
Na sinema za Neo zilikuja zikaenda wapi za Steve?
Zipo
Tumezingojea.
Zipo?
zinafanya kazi.
Kwenye YouTube ile account ipo?
Eh.
Ipo.
Na iko active. Oh, kuna kazi zinauploadiwa pale kila wakati.
Kila time.
All right. Karibuni sana bwana. Hata koja salimiana mkoje, lakini ndugu zangu mko poa?
Tuko salama.
Yaani tumewazoea sana.
Yani
Good to see you guys.
You always feel at home.
Maze.
na tuko mwake mwake.
Mwake mwake ndo nini tena Steve? Ndo?
Yani tuko chonjo.
Misamiati ya Steve. Oh, Steve, mambo ni mengi lakini yameweza kufanyika ndani ya 2025. Mojawapo ya vitu labda nikupongeze kwanza. Umetuonyesha mkoko, tukiongelea mkoko tunaongelea gari. Na kuna baadhi ya watu wasema hii bado ni content tu, hii ni story.
Eh, tuliona pia kuna place ulisema sijui ilipata ajali. Hii ilikuwa kweli?
Kwanza tuongelee kwanza gari lenyewe. Ukweli ulinunua gari ndugu yangu?
Ehe.
Gari ipo.
Ehe.
Labda kwa haraka haraka kuna mtu anataka kulijua ilikuwa ni gari ya aina gani, ilikuwa hela ngapi?
Ile ilikuwa ni 1 million.
1 million. Kuna wale ambao watasema ile ilikuwa tu ni gari ya kushoot content na kwa ajili pia ya kuuza ile sehemu ambayo umenunua.
Ehe.
Unajua okay, kuna watu waamini kwamba Steve anaweza nunua gari.
Ehe.
Unaona, so imekuwa ni surprise.
Ehe.
Na baada ya kununua ile gari pia kuna baadhi ya watoto wengi wa mademu walijitokeza wasema jamani, Steve bwana ni kuapa. Hata mmoja wao alikuwa ni
Ehe. Yule ex wake wa Diana Marua.
yes, Nekesa.
Irene Nyekesa.
Eh, Nekesa.
Anaitwa?
Alikam through akasema na kudai mbaya.
Na najua kuna wengine wengi waliingia kwenye DM ama uongo.
Unajua Kilimo, wakati unateseka, hakuna dem anakuja nasema kwamba mimi niko tayari kukaa na wewe kwa dhiki na faraja.
Eh.
Yeah, true.
Mhm.
Unaona? So wakati mafanikio imekuja, unaona jujuraga wanakuja kwa wingi.
Unasema nani?
Sema?
Unasema?
Jujuraga.
Juraga.
Jujuraga ndo nini tena?
Jujuraga.
Jujuraga na masa vichuna.
Au ni aitwa Jujuraga. Hii msamiati yako wago unaitoa wapi lakini Steve?
Ama ni Machabu ndo unapeana hii masamati ama?
Ah, mimi mwenyewe sijui.
Wewe mwenyewe anakuchanganya.
Mimi mwenyewe ananichanganya tu.
Inakuwaje lakini kufanya kazi na Steve Machabe?
Kufanya kazi na Steve ni vibe sana kwa sababu ni mtu anakuletea new vibes every time.
Yeah.
Yeah.
Hata mkikasirikiana, unapata ameleta vituko, mnacheka mnasahau.
Mhm. Mhm. Eh.
Yeah.
Hivi kuna time mshajipata mmekosana kabisa. Unawambia wewe hata inafikia labda mnasema wewe acha kila mtu afanye shughuli yake mwenyewe.
Mara mingi.
Eh.
Oh.
Mara mingi sana.
Tuseme kama tuongelee kama latest situation ilikuwaje? Nani alikuwa amekosea mwenzake ama ilikuwaje kwaje mpaka mkakosana na ikaendaje?
Mhm.
Latest ni I think ni marafiki zake. Unajua kuna wale watu wenye walikuwa mwanzoni na pia wakakuja kuleta zile vurugu.
Mhm.
Unajua mtu akiona mtu ame succeed somewhere, so analetanga issues zingine mingi, wanakuja wanataka kuvuruga, wanaleta mambo mingi.
Mhm. Eh. Yeah.
So na yeye akawa welcome without my notice.
Yeah.
Mhm.
Na in real sense si ati wanamtakia mema,
Yeah.
Mhm.
wanataka downfall yake.
Yeah.
Eh.
So mimi naipimia kwa mbali, najua hawa they are not good, they are fake friends wenye
Yeah.
No.
Mhm.
wanataka fail. So yeye anawa invite.
Mhm. Mhm.
So mimi hata sikujua, nilipata simu baadaye, hey, kuko hivi kuko hivi kuko hivi. Tulikosana na Steve vibaya sana.
Yeah.
Then tukakaa chini tukaambiana, nikamwambia hapa umekosea. Na yeye akaniambia kweli hapa kuko vibaya, kwa sababu pengine nikikosea pia ananikalisha, ananiambia hapa pia umekosea.
Mhm.
So tukasameana tena tukaendelea kawaida.
Mhm.
Kuna time Steve alipost kabisa kwenye mtandao anahitaji lawyer na watu wakawa wanaashiria wanasema kuwa huenda kawa mmekosana.
Yeah.
Ilikuwa ni hiyo time ama?
Ni hiyo time, lakini sasa hiyo ilikuwa kitu tofauti sana.
Oh, hiyo kuhitaji lawyer.
Kuhitaji lawyer, hata tulikuwa na yeye tukienda nyumbani.
Aha.
Mhm.
Aha.
Aliandika tukiwa kwa gari ndani, akasema Machabe nataka kutafuta lawyer.
Yeah.
Kamuuliza lawyer ni wa nini? Kuna ma issues ziko home kidogo kidogo, so anataka very professional lawyer.
Ehe. Mhm.
Nikamwambia sasa since maokoto ingie, sasa hii hutaki lawyer reja reja.
Ehe.
Nataka
Anataka lawyer tajika.
Advisor.
yeah.
Aha.
Eh.
So na pia ilikuwa a way of confusing our
Yeah.
Mhm.
enemies because they knew wame succeed.
Yeah.
So akaandika, but ilikuwa totally a very different thing.
Yeah.
Kabisa kabisa full.
Kwa muda mrefu Steve umekuwa ukilalamika kuhusiana pia na watu ambao ni watu kutoka kwa familia. Hivi ina maana kuna baadhi ya watu pale mandugu hawataki kukuona ukishine ama hawapendi kuona mafanikio yako, Steve?
Mhm.
Okay, unajua familia wako sawa, ila tu unajua I understand kazi ya mziki.
Mhm. Mhm. Ehe.
Unajua mziki unaweza pata leo kuna show, kesho hakuna.
Mhm. Mhm. Kesho hakuna ya.
Yeah.
Yeah.
So wanadhani kwamba Steve
Mhm.
wanasema kwamba nimewasahau.
Mhm.
Unaona?
Lakini kikweli hujawasahau.
Anasahau.
Ila Steve atembee nyumbani siku hizi, namba 8 amesahau kabisa. Mara mwisho muonekana namba 8 ni lini Steve bwana?
Okay, namba 8, namba 8 naenda tu kusalamia marafiki yangu but chini ya maji.
Mhm.
Oh. Chini ya maji.
Oh.
Sisi kunakaa sasa
Nyumbani ufiki.
Na nyumbani ufiki ni marafiki kwanza.
Marafiki kwanza, alafu nyumbani. Okay, ndio kuna sisi zangu wanaishi Kibera.
Ehe.
Yeah.
Kuna pia mandugu zangu pia wanaishi Kibera.
Yeah.
Yes. Lakini
Na ehe, kuna
So kenye imeleta shida ni kwamba nimekuwa busy sana.
ehe.
yeah.
Sasa wasema kwa siendi kuwatembelea.
Mhm. Lakini na umekuwa busy sana. Kwa sababu tukiangalia Instagram yako ni show after show. Alafu last time nilikuuliza about nani anaposting hizi vitu zako social media. Leo na ndo nataka kujua ni Machabe ama ni wewe?
Ni mimi.
Ni wewe. Clemo, unaona kizunguko hapo Instagram ya Steve?
Yeah, nzuri. Aha.
Ni Machabe ama ni wewe?
Ni mimi.
Walai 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 walai.
Tukiongelea mmoja wa wasanii ambao kiukweli kabisa amekuwa consistent na kazi.
Yeah.
Sitaki kudanganya, Steve ni mmoja wa wasanii ambao amekuwa akitoa kazi back to back. Tukiacha kazi, yani Steve ukiacha kumuongelea kwa ngoma lazima utamuongelea hata maisha ambayo anaishi.
Ehe.
Utaongelea lifestyle yake, utaongelea mavazi ambayo anavaa na vitu kama hivyo. Lakini kuna we Steve, ukiangalia kabisa unahisi kuwa unapatiwa maua yako, unapatiwa sifa ambayo unaistahili, ama unahisi
Yeah.
Kwanza,
watu tu wanakuona tu?
Yeah. Ehe.
okay, ndio kuna watu wengine bado waniamini.
Ehe.
Lakini so far ukiangalia tangu nianze mpaka sasa hii, at least kuna wale watu wananiamini sana, na kuna wale bado wana shauku sana.
Mhm. Ehe. Mhm. Bado hawajaweka ile trust kwako kabisa.
Yeah. But ukiangalia vitu ambavyo nimeleta kwenye industry ni mingi
Machabe. Industry.
Mhm.
sana. Kwanza misemo, msamiati,
Misemo, vibe,
Mhm.
mavazi.
Lakini sana sana misamiati ndio ilianzanga sana sana.
mavazi.
Yeah.
Alafu tukaingia sasa mavazi. Yeah.
Aha. Kuna wale ambao watasema lakini sawa, misemo unaleta, mavazi unavaa, lakini wanasema hii itaishia hapa Kenya tu, haitafika mbali.
Yeah.
Au unaambiaje Steve?
Tutavuka boda.
Mhm.
Tutaenda mpaka nje ya nchi. Si
Amen.
Nje nje.
Kenya tu.
Amen.
Mpango zikoje kwa ajili ya hilo?
Mpango ziko poa.
Aha.
Mhm.
Machabe, unafanya mziki wa gospel.
Yes. Yeah.
Wengi wanakujua wewe ni mtu wa Injili.
Ndio.
Lakini mnafanya kazi na Steve ambaye ametoa hata ngoma juzi sherehe.
Juzi sherehe, sherehe, sherehe.
Ting ting. Watu wanashindwa inakuwaje watu ili mnawezaje kufanya kazi pamoja?
Eti anasema watu waache kelele tupige sherehe.
Watu wanauliza inawezaje kufanya kazi msanii wa gospel huko na msanii wa secular na mko pamoja.
Yeah.
Sako kwa bako, kwa sababu ukimwona Machabe umemwona Steve.
Yeah.
Ukiona Steve Machabe yuko hapo.
Umeona Machabe.
Wacha niwaambie ukweli Clemo na Jitabi.
Eh.
Kuna kitu yenye labda hamjaelewa vizuri. Industry yetu
Eh,
Tueleweshe.
ya Kenya ina balaa.
tueleweshe.
Iko na shida sana. Mostly industry ya gospel iko mahali babaya sana. Hiyo ni ukweli nakwambia. In a way that many support, hata wale artist wa gospel wanapata support mingi kutoka kwa watu wa secular. Na secular shows zina support sana gospel music.
Yeah.
Kwa sababu kuna ukatel mwingi sana kwa gospel industry.
Oh.
Kuna ile unajua Clemo, basi. Unaniget?
Unajua nani?
Lakini unamjua nani? Ni kama serikali, unajua nani ndio usaidike.
Uh-huh.
Unaniget? Lakini kwa secular mi naona kuna big change.
Uh-huh.
Kwa sababu secular wana support anyone. Bora uko na muziki mzuri unasapotiwa. Na wanakupea vibe kabisa unapiga. Lakini Clemo, mi nimetembea hapa nje na napata request mingi sana.
Yeah.
Kuna talent mingi sana. Talent zile very powerful.
Yeah.
But hakuna vile zinasapotiwa. Hakuna. Ukijaribu ku reach out, kila mlango imefungwa, kila mlango imefungwa. Na kusema ukweli, industry yetu ya gospel sasa si ni Guardian tu amebaki.
Yeah.
Hao wengine wamefunikwa, na sio ati hawajui kuimba. Wako moto, lakini nani atawatoa?
Ukisema hakuna kusapotiana, unasema wasanii wasapotiani ama producer ama nani hasa unamwongelea hapa hasupport hizi talent za gospel?
Ama ni wasanii kwa wasanii.
Number one, wasanii kwa wasanii wanachuki. Number two, promoters hawako willing, lazima wasupport huyu, huyu ndo nitasupport huyu, huyu hapana. Such that ukipata zile music zinaenda huko nje hazina message. But music ziko na message, kwa sababu ukiimba gospel haimaanishi utahubiri tu Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Ukiimba gospel una inspire someone, unapea mtu moyo, unapea mwingine alikuwa na stress zake, ana feel like kumbe hata mimi I can make this. Don't get?
Yeah.
But sasa wewe kupata hiyo chance ndio shida.
Lakini unajua pia wanasemanga kama unaona kitu kingine aki work out, una try yenye ina work out.
Yes.
Have you ever tried kuingia kwa secular?
Ah, hiyo siwezi. Wacha tu nibambane na hiyo. Siku Mungu atafungua milango itafunguka.
Yeah.
I believe on that.
So far kwako Machabe, umekuwepo kwenye game, unaweza ongeleaje muziki wako? Unahisi kuwa ushafika sehemu ambayo wewe utasema mimi niko sawa?
Ah, sijakuwa sawa. Sijakuwa sawa. Kusema kweli, tulienda Tanzania, nilikuwa shocked pia mimi kuwa that niko recognized.
Oh, TZ.
Wow.
Nilifeel vizuri. Hata unaweza uliza Steve, wale watu walikuwa wanafikiria mimi ni Mtanzania kwa sababu ya kuimba mashairi. Unanipata? So mimi nikafeel vizuri kwa sababu muziki wangu nje umekubalika na Kenya si ati umekataliwa. Umekubalika ila haujapata ile limelight. Unanipata? So unapata kama Steve for example, jina Steve ni kubwa sana. Sana, sababu huko nje anajulikana, nje ya nchi wapi, but wengi wanamjua kama mchekeshaji.
Ito.
Unaniget? But Steve anaimba vizuri. Lakini nyimbo zake hazijae. So inamaanisha kuna kitu anafaa work on.
Hazijaenda.
Of which yeye kwako ni easy. Nyinyi Clemo mko hapa kila siku mnatuleta hapa Radio Maisha.
Yeah.
Imekuwa nyumbani.
Ito.
Unaniget? So kusupport muziki zake ni very fast. Hii si show ya gospel, lakini si mimi niko hapa kwa hiyo show.
Kwa ajili ya gospel. Yeah.
Unaniget? Kwa nini hamjakuwa na ubaguzi mseme ngoja Sunday ukuje?
Right. Yeah.
Unaniget?
Uh-huh.
So secular ina support sana muziki za hii nchi, lakini watu wa gospel wamebana vibaya sana.
Wafanyeje? Wafanyeje? Unawaambiaje? Kwa sababu leo platform ndio yapongea nao.
Kwanza
Ongee kutoke, wapatie mikakati.
wacha niongee nitoke.
Ehe.
Tuanzie makasisi. Wametuangusha full. Wanaleta show mahali, wanaita wasanii kutoka nje ya nchi kwa sababu they want that approval kutoka kwa human being. They don't want approval from God. Lakini mimi wakinihitaji kila Sunday kuja osha kanisa, wakati wa kusanya sadaka imba. Unaniget? Kesha ikikuwa ile ndogo ndogo wako watu watano kuja imba. Unaniget? Lakini wakiweka mega kesha pale town, wapi Rose Muhando, wapi nani?
Waita. Wapi Israel?
Unaniget?
Wapi Christina Shusho?
They don't support you, lakini wakati wa kufika kutoa sadaka, tuko na mwimbaji hapa.
Yeah.
Huyo mwimbaji Biblia inasema kama unafanya kanisani, kula kanisani.
True.
Huyo mwimbaji hapewi chochote. Haya, ule akitoa kutoka nje atapewa pesa mingi sana. Of course atapewa thousands of money.
True.
Lakini wewe kila siku mpaka hata unakanyaga mguu ukienda kwako. Kwa unaenda kuimbia Mungu, kwani tunasafu Mungu maskini?
Kweli.
Unaniget?
Yeah.
So tunaanzia kwa makasisi wabadilike. Wajue how to support their own people.
True.
Tukuje kwa mapromoters. Wapende wasanii wao.
Kuna wengine hawajui kuimba.
Steve, kiukweli kabisa nyinyi ni baadhi ya watu ambao mmekuwa na ile consistency ya kutoa ngoma baada ya ngoma.
Yeah.
Mbona kwani imekuwa rahisi hivi? Because tukiongelea saizi huu mwaka tu, so far mmetoa projects ngapi?
Tunasukuma sukuma vile nilikwambia,
Mhm.
Yeah.
tunataka kuflood muziki kabisa.
Mhm.
Muziki ukuwe mwingi kwenye industry sana.
Yaani usiposikia utasikia huu.
Usiposikia huu utasikia huu. That's why tunatoa back to back.
Aha.
Hata saa hii tuko na one week utaona muziki mwingine.
Aha. Mwingine tena. Kwani ngoma zisharekodiwa tayari ziko kuachilia tu ama inakuwaje?
Zipo kabisa.
Zipo, zipo.
Unajua mimi ninachojua pia kuingia kurekodi, tukiacha tu na kazi ya kuandika na vitu vingi kuumiza kichwa, pia ni costly, yani kwa ufupi inahitaji mkwanja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia ngoma ziko tu, mbona kwani ama mko na studio yenu?
Kilicho rahisi ni kwamba that Mungu alinisaidia, I'm a good writer. Alafu studio tuko nayo, tuna studio yetu.
Oh, yenu wenyewe binafsi ambayo si ati mnahitaji kulipa ndo muingie mrekodi.
Kulipa, yeah. So kitu tunafanya ni kuhire tu producer anapiga kitu basi.
Aha.
Mhm.
Aha.
Na kumhire sio expensive.
Mhm.
Aha.
But what if by the way mko mna maintain just one producer? Mnaonaje?
Okay,
Akuwe part of the team badala ya kuhire.
hapo naweza sema kitu.
Mm.
Mhm.
Okay, ni poa kuwa na producer, main producer.
Mhm.
Mm.
Main producer.
Aha.
Lakini pia tunaangalia mkono tofauti pia za producer wengine.
Sounds tofauti.
Mhm.
Yeah,
Yani creativity lazima iwe. Unajua huyu amezoea bongo, kuna mwenye
Aha.
Mhm.
amezoea kupiga hip hop hivyo hivyo.
Hip hop,
Mhm.
So tunatafuta hiyo test tofauti tofauti.
Aha.
Alright.
Yes.
Mimi nimekuwa na nyinyi kwenye sehemu tofauti kiacha hapa studio na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tukiongelea kweli, mnafanya kazi na brands tofauti tofauti.
Yes.
Kwani imekuwaje rahisi kuwina hizi deals na kufanya nao kazi?
Kusema ukweli hakuna kitu kinakuja rahisi.
Mhm.
Na Steve hawezi kaa ati ni brand sasa ngoje kitu ikuje.
Mhm.
Sometimes tunafata. That's why unaona hata anakuambia family namwambia ako busy hapatikani.
Mm.
Msanii lazima akuwe busy. Kama hatuko kwa nyumba basi tunatafuta deal.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kama hatutafuti deal basi tumeenda kutafuta deal ingine.
Mhm.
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 Yeah.
Ni deals after deals.
Yeah, lazima unajua survival.
Unajua huwezi kaa ungoje deal ikutafute.
Mhm.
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 Au kuna zingine zina reach out,
Mhm.
Mhm.
lakini kuna zingine pia mpaka utembee utafute, ubishe milango.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ah.
Hii style umenyoa Steve, style gani?
But I was actually going to ask that.
Hii style yenyewe ni Jome najua,
Eh?
Eh?
geometric.
Geometric.
Oh, yule baba yule geometric yule ndiye alikufanyia hiyo?
Au kinyozi wako? Kwa sababu unajua, sisi tunajua Steve una kipara lakini chako umeamua kukitengeneza.
Ai. Eh?
Kipara unakiamua. Hivyo ndo Jomea alikwambia ufanye ama?
Yeah, okay, kuna si unajua mi ni mtu wa fashion
Eh?
Mhm.
na pia hairstyle, kama unaona zile hairstyle zimesambaa kwa mtandao.
Aha.
Ehe.
Jome pia ni mtu wangu pia.
Mhm.
Mhm.
Anasaidia upande huo mwingine.
Mhm.
Na hizi viatu za mabati hizi yenye ulikuwa umevalia last week. Zile viatu nani alitengeneza? And did you manage kutembea nazo?
Hizo huwezi tembea nazo.
Ni zilikuwa za luku tu.
Za picha tu.
But okay, ni designer mwingine anaitwa Mike.
Mhm.
Anatengeneza pia.
Mhm.
Yeah.
Hivi nikuulize, tukiacha tu na wewe kupiga picha na watu, kwa sababu najua umeshafanya na Kenyan Raw, ambaye umeshakuja naye paka hapa mwana pia tunaongeaga na yeye sana.
So, mm, naam.
Na hao wengine ambao kama kina Jome kina nani, wewe kufanya nao kazi vile huwa wanakulipa ama ile tu ni kila mtu afaidike, wewe umeenda na wao waende?
Mhm.
Unajua ukitaka ku make brand ikuwe kubwa,
Mhm.
Yes.
lazima upate mtu akona vitu tofauti.
So.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So Jome alikuja kwangu akasema, "Steve, wacha tusaidie brand yako
Mhm.
Mhm.
ifike mbali."
Mhm.
So tukakubaliana kusema ni win-win situation.
Mhm.
Aha.
Yeah.
Oh, safi.
Na Machako, wakati unatoa ngoma kama yenye umetoa saa yenye tunataka kuileta nje kabisa, you did a collab.
Yeah. Yeah.
Ni nini kile ambacho unaangalia kwa msanii unasema nataka kufanya collaboration with this artist lakini sio msanii mwingine?
Msanii kama Teacher Raf amerap na Kisii kwa hiyo nyimbo,
Mm.
Mhm.
but siku consider kwa sababu mi naimba nationally, but yeye nitamwacha chini kwa
Mhm. Mhm.
Mhm.
sababu nilimsikiza ana talent sana, alafu pia ana flow vizuri, alafu pia anaimba maadili mema, yani anafunza jamii.
Mhm. Mhm.
So mtu kama huyo mbona usimpe collab?
Yeah.
Right?
Ulimtafuta, alikutafuta?
No, alini reach out.
Na ulimuitisha kakiru?
Hapana.
Ama your collaboration is free?
Hapana, mimi siwezi itisha kakitu so long as unataka talent yako iende somewhere and niko na uwezo kidogo ile niko nayo, mimi nakupea tu kwa sababu hizi vitu za dunia tu.
Alright.
Yeah.
Mbona Machabe watu kwa ukivaa venye anavaga Steve?
Na mnatembanga pamoja.
Unajua mimi nahubiri kupitia nyimbo.
Yeye anahubiri kupitia mavazi.
Sasa tuko tofauti.
Mko tofauti.
Lakini Empire sasa imekuwa kubwa.
Yeah.
Empire imekuwa kubwa in a way that tunafungua very big office pale Kasarani.
Hata nilikuwa nimesahau.
Nashukuru government ina come through.
Wow.
Tunafungua foundation. Foundation yetu inaitwa Simple Boy Foundation. Hii foundation itakuwa ina deal na vijana kutumia mihadarati. So unajua NACADA, Steve amekuwa ambassador wa NACADA for a long time.
Yeah.
But wamemsaidia nini? Nothing. Lakini many companies mimi huonanga kwa account za Steve zinamreach kama zile Tusker, kama nani, unaniget? Zinataka advertise pombe, but anakataa. Lakini yeye amekwama kwa mihadarati, ila hao NACADA hata kumpea chance ni shida, kwa sababu kuna ile corruption, kuna nini, mambo mengi, unanipata? But sasa si tukakama across na I think kuna many organization tumeshikana nao, wana recruit watu, wengine wanawapeleka majuu, ma drivers, manini, unanipata? So wakakama on board na sisi tukakaa chini tukasema let us strategy tusaidie vijana because NACADA hawatusaidii, wacha sisi tuwasaidie.
Yeah.
So tukakaa chini tuka decide tutaenda kwa ma villages, tutatafuta mtu ule amelemewa na madawa, iwe msichana iwe mvulana, tunamleta on board, tunamwambia, kwa sababu unajua kupeleka mtu rehabilitation si kumsaidia aache mihadarati.
True.
Kwa ataenda tena arudi apate stress ni zile zile. Stress inafanya huyo mtu atumie mihadarati ni hana kazi, hana pesa.
True.
Wengine wakikaa hivyo ndio anaingia hata kwa hizi, ukiona hata rais akipita wanaibia watu. Sio kupenda, ni juu hawana any other, So, sisi tulikam na hiyo na kuna many people wana chip in.
kitu ya kufanya. Yani, yeah, true.
So hao ni wale wa kupeleka watu majuu, kama ni ladies anaweza pelekwa hata kama ni wapi, but courtesy of Steve na ile kidogo tunapata sisi we have decided tunaifanya.
Ambao ameshajitolea pia.
So ile kidogo tunapata from our pocket, tukienda show, tukienda madeal, kuliko kupea mapasta watapeli wanataka kula pesa za watu, acha tusaidie vijana. Yes.
But mimi naweza wasaidia tu place moja.
Yeah.
You said inbox ya Steve inakuanga very loaded.
Yeah.
I promote hizo pombe. So mnaweza niletea hizo promote.
Ya jamaa, Machabe umeshaongea mengi, Steve umeongea mengi, labda neno la mwisho kwa mashabiki wenu tukianza na Machabe.
Kitu naweza ambia mashabiki ni that maisha ikujangi rahisi na vitu havikuangi rahisi hivyo. Keep pushing, weka Mungu mbele. Mimi sikudhania siku moja tunaweza kuwa huku. Lakini sasa umeona tumefika.
Uko nyumbani siku hizi.
By the way, ni home.
Nakumbuka nikitafuta Radio Maisha sana. Yeah. So kitu iko ni that tia bidii tu and imba mziki mzuri kwa wale wenye ni upcoming. Sio kufanya na msanii mkubwa collab itakufanya ukue the top. Ni kutia bidii zako na weke Mungu mbele. Mambo itakuwa sawa. Mimi napenda sana mafans zangu. Nawapenda sana na Mungu awabariki na Mungu awajalie mema.
Na ngoma ambayo umetoa pia wataipata wapi?
Wataipata pale YouTube, naitwa Machabe, Instagram Machabe 001, TikTok same Machabe 001, na iko kwa all streaming platforms.
Alright.
Steve, tufunge kazi mzee.
Nama. Mimi
Hata mimi nataka kwanza kuuliza ile ya nini. Steve, motor testing.
Wa.
Motor testing.
Wa. Mimi napenda kuambia mafans wazidi kusupport hivyo hivyo. Na pia so let's never let down. Content na muziki kwa wingi. Na pia na msemo pia zinakuja kwa wingi.
Sana.
Yeah.
Alright. Mara mwisho tuliongea na hapo kuwa unakuja na kamusi. Ilienda wapi kamusi yetu?
Kamusi unajua hiyo nafaa niongee na serikali.
No.
So
Ndio wakupatie vyeti pia vya kupublish, si ndio?
Yeah.
Alright.
Safi bro, bwana, shukrani sana jamaa kwa kuja, natakia kila laheri, kazi nzuri. Bana, ndio hivyo.